Tanzania wanajua na dunia inajua kwamba Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani alikuja na falsafa yake ya 4R ambayo inaonyesha kwamba anataka ustahimilivu, kuvumiliana, kusameheana, lakini pia na kujenga upya mahusiano na uchumi wa nchi yetu. Na hii pia ilijionyesha tangu aliporuhusu mikutano ya vyama vya siasa, akawapa hata ruzuku na akawa na uhuru wa mawazo kwa namna ambayo unaweza hata anachora kwenye vikatuni wanasema maneno, lakini tunasonga mbele. Kwa hiyo pia imewapa fursa wapinzani kufanya mikutano, wakati mwingine hata maandamano na kutoa hisia zao. Sasa hata kwenye uchaguzi huu yako maeneo ambayo kwa kweli unaweza kufikiria fomu kama alikuwa ameonewa. Mimi nimechukua muda kujiridhisha kwamba yako maeneo katika kujaza fomu walikosea sana. Sasa makosa yale yaliyofanyika yalikuwa yanatosha kabisa kuondoa kwa mujibu wa kanuni zilizopo. Lakini unakuta kwa kuzingatia 4R, Katibu Mkuu Dr. Nchimbi alieleza kwamba alishauri Mheshimiwa Rais kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na akashauri serikali kwamba ingewapendeza wakapunguza baadhi ya mambo madogo madogo hata athiri sana kanuni ili watu waruhusiwe. Kwa hiyo ruhusiwa wengi sana. Watu wengi walikuwa wamekosea kujaza fomu, walitenda makosa ya kanuni, lakini serikali ilifumba macho na waziri mwenye dhamana alifumba macho. Kwa hiyo kitendo kile kikafanya kwamba watu wakaruhusiwa kugombea. Kwa hiyo pia imechangia. Lakini pia hata wakati huu wa uchaguzi na hii inaunganisha na hii ya kwamba kumetokea, ndio maana sababu kulitokea rabsha. Kwa mfano kwenye kata yangu mimi, mapema kabla ya kupiga kura, mtu wa Chadema alimkuta makada wa CCM wamekaa mahali na akaenda akawachoma visu. Sisi hatukulipiza kisasi, tulisema huyu ni mhalifu sawa na wahalifu wengine, ingawa alikimbia. Tukachukua watu tukapeleka hospitali wakapata huduma, lakini ili tukaacha sheria ichukue mkondo wake. Tungeweza kureact ingeleta shida zaidi. Lakini hata tulipopita maeneo mengine, kuna mahali vijana wa Chadema walikuwa wameandaliwa, walikuwa na mapanga, walikuwa na mishale, mikuki. Tumewasihi kwamba haya mambo ndo hayatakiwi, na kama kuna mtu amekukosea twende kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tukajaribu kutuliza. Mimi kama mbunge pia sikutaka kujiingiza kwenye migogoro hiyo. Tumewashauri kama viongozi wale, hata kama ni wa Chadema, lakini vijana wangu, wengine watoto wangu au wanaenda watoto wangu, lakini pia ni ndugu zangu. Kwa hiyo tuliwasihi mpaka ikafika mahali tukaenda. Lakini hata jeshi la polisi hakuna mahali wametumia mabomu ya machozi, na watu walikuwa wanafanya makosa wanashawishiwa, ikatulia. Kwa nadhani hii 4R imetuongoza katika uchaguzi huu, lakini pia imepunguza munkari wakati wa uchaguzi. Wito wangu mimi kwa dalili ambazo zinaonekana mwaka huu na kwamba mwakani kutakuwa na uchaguzi mwingine, ni vizuri ndugu zetu wakajiandaa kwa hoja, wakajiandaa vizuri kuongoza watu, wakajiandaa kwenda kushawishi, wasijiandae kwenda kutumia nguvu katika uchaguzi, kwa sababu Watanzania wa leo wameshajanjaruka, wanaelewa, wanaangalia naenda kuomba kura ni chama gani, lakini pia bahati nzuri wanaangalia kazi ambayo ilifanyika. Mimi nilikuwa naambiwa kwamba inawezekana mgombea akawa na mapungufu, lakini mbunge kwa kazi niliyofanya, kazi ambayo rais amefanya, chama kimefanya na serikali kwa ujumla. Hapa tuna DC mzuri sana, tuna mkuu wa mkoa mzuri sana ambaye kwa kweli amekuwa anaenda kila mahali anawasikiza wananchi. Kwa hiyo tunaangalia connection ya miradi, utekelezaji wa ilani, viongozi tuliopo na mahusiano, viongozi wa serikali, chama na serikali, tupo kitu kimoja, tunaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo watu wetu wamebadilika sana. Kwa kama watu watakuja na vurugu, ni wazi kwamba hawezi kuchagulika kwa sababu watu wameshavuka, wamepiga hatua nyingine. Tarehe 20 ile chama kilituma makada, wajumbe wa kamati kuu na waneki nchi nzima. Yaani siku ya 20 kila jioni unaweza kuona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna mneki au mjumbe wa kamati kuu yuko mahali anazindua kampeni. Lakini pia siku ya kufunga tarehe 26 walifanya vice versa, walibadilishana. Hiyo ilileta hamasa kubwa sana. Si hapa tulibahatika kumpata naibu waziri mkuu, mjumbe wa NEC ambaye pia ni waziri wa nishati. Lakini vile vile sisi wenyewe kwenye mikoa, hata mkoa hapa Mara waligawana, kila kata wakapelekwa wakaenda kuratibu kampeni. Lakini pia kwenye ngazi ya wilaya tuligawana maeneo. Mimi kama mbunge ambaye najua miradi iliyofanyika katika jimbo langu, mimi nimetembea kwenye kata zote 20 nikienda kwa wanadi wagombea wangu. Hawa kuna maeneo wanaenda kuomba kura, yani waletewa mgombea kwanza walikuwa wanapachika watu. Yaani ni mtu amechukuliwa, amesubiriwa, ametoka ba hakupata nafasi CCM au chama kingine au anaomba kwenda kugombea. Hawajajiandaa, hawana vyombo vya matangazo, wamepeleka ratiba, hawakufanya mikutano. Kwa hawakuzindua kampeni wala hawakufunga kampeni. Lakini wakataka kupigiwa kura. Sasa pigiwa kura wakati hata wananchi hawakukusikiliza. Kwa mimi kama kuna mtu atalalamika nitashangaa. Maeneo mengi ya kwangu hapa hakufanya mkutano wa kampeni. Hawakwenda kuomba kura. Kwa mimi kuwashinda kwa asilimia zaidi ya 90, nisiwezi kushangaa. Na natarajia kuwashinda mwakani kwa asilimia 100 kwa sababu kazi haijafanyika. Ndio hiyo siri ya kushinda kwamba watu walitaka kwenda kusikiliza, tumetoa hamasa. Sasa wanauliza, hivi hapa kuna mgombea wa chama kingine? Tunaambia nyinyi hatujui kama yupo, lakini kwenye karatasi wanaweza kumuona. Sasa watu wanauelewa.
Walitaka waone mikutano ya siasa, mikutano ya hadhara, ili walinganishe. Wengine wanapenda tu hotuba, wengine wanapenda hoja, wengine wanapenda utekelezaji wa miradi, wengine wanapenda maendeleo, hata mambo ya kawaida ya maisha, kwamba hata tukienda kwenye misiba wananchi wanajua mbunge wa CCM ukienda mahali atashiriki kwenye shughuli mbalimbali, atachangia rambirambi, chochote kile, atamshika mkono. Sasa hiyo inachangia pia mambo mengi sana ya kufanya. Lakini jambo la mwisho, uchaguzi wa serikali za mitaa ni local election, ni uchaguzi wa mtaani. Manake watu ambao tunawapeleka ni kwenye kitongoji hicho hicho, kwenye mtaa huo huo, kwenye kijiji hicho hicho, kwa hiyo wanajuana. Kwa hiyo kumbe ilitakiwa utafute sifa kwamba kama mtu ana mapungufu hakupaswa kupelekwa. Kuna mahali umeenda ameshateuliwa, anasema huyu mtu ni mwizi wa ng'ombe. Kwa lazima sisi mshinde, kwa sababu tayari huyu ameshakosa sifa. Hawakujiridhisha kabla ya muda, kabla ya kuteua wagombea wao. Haya mambo yote mawili ni muhimu. Kwanza, hii habari ya kambi, mimi sioni kambi yao, kwa sababu mimi jimbo kambi tulikuwa sisi. Lazima usisahau pia kwamba sisi ndio tulikuwa kambi hiyo. Sasa kama ukiona zimesharudi nyumbani huku umenoga, halafu sisi sasa hawana jipya kwangu kwa mfano. Yani waweza akileta mgombea, akija mhutubiaji yeyote pale, mimi siwezi kumshangaa Tundu Lissu amekuja kuhutubia Tarime hapa. Tulikuwa naye kwenye vikao namjua. Na akija hapa, alipokuja mwaka juzi, alipokuja mwaka jana na amekuja mwaka huu, hoja ni zile zile, hakuna jambo jipya. Lakini bahati mbaya unahutubia watu ambao ulikuta wewe mgombea wako alikuwepo hapa miaka 5 hakupeleka maji, mimi nimekaa hapa watu wamepata maji. Kwanza wanakushangaa kwamba inawezekana hata historia hata hujui ikoje. Kwa hiyo sio kambi. Kambi ni kwamba kulikuwa na mambo ambayo hayakufanyika kwa wananchi wetu. Kwa mfano, nikupe mfano. Maeneo kama ile hifadhi ya Serengeti ilikuwa inawapa nguvu kwa sababu hakuwa na mjadala. Sasa hivi hapa tulipo, serikali, Mheshimiwa Rais ametuma mawaziri, wameshaenda pale, na mkuu wa mkoa ameenda, na mkuu wa wilaya juzi ameenda, wamekaa nao. Kwa wananchi wana changamoto, wamesikilizwa. Tayari kile kinyongo kimeshapotea. Maeneo kama Sirari hapa kulikuwa na malalamiko mengi. Tumeshatoa utaratibu namna ya kufanya biashara na kuondoa mgongano kati ya vijana na serikali, kwa maana TRA. Yaani tumeshaondoa. Hapa Nyamongo sasa hivi tunapozungumza, serikali imetenga maeneo ya wachimbaji wadogo, tena wamepewa mgodi, umesurrender baadhi ya leseni na maeneo yanaandaliwa na wanafanya testing ili vijana wapelekwe maeneo ambayo yana dhahabu ili waweze kuchimba, wasiende kuvamia mgodi. Mgodi wenyewe Nyamongo umekubali kutoa eneo lao, gharama yao, wanajenga uwanja wa mpira wa kimataifa pale Nyamongo. Serikali imejenga VETA, tumepeleka barabara maji. Barabara hii ya lami itasaidia sana watu ukanda mpaka Serengeti kule. Kwa mambo haya ukiona wananchi, serikali inafanya kazi. Kwa sasa kulikuwa na malalamiko ambayo serikali imeamua kuyachukua na kuyafanyia kazi. Kwenye kata zangu zote ukienda unataja miradi halafu unaomba kura. Wao ukienda utataja nini sasa? Na hii habari ya kuandikisha ni kweli. Mimi kwa mfano nilikuwa Dodoma. Katika kuboresha daftari nilikuja hapa nikafunga vyombo, nimeenda kijiji kwa kijiji. Tumeweka mpaka mawakala tukahamasisha. Kwa hiyo tuna data za kutosha. Watu wamekaa vituoni, tumefanya mikutano hadhara, tukatumia mabalozi na mfumo wa chama tukamaliza. Wakati wa kuandikisha pia nilitoka Dodoma nikaja nilikuwa hapa jimboni. Tumepeleka mawakala kwenye vituo tukaandikisha. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunashinda, tunashinda kwa namba. Uchaguzi ni namba, tunashinda kwa namba. Haya mambo yote wenzetu hawakufanya. Sasa kama walikaa wakasema ni upinzani, upinzani ni mawazo tu. Kama kuna mtu alikwazika mahali, tumeshaongea naye amebadilika, utasubiri kwamba unakalili kwamba ni mpinzani, kumbe ameshakuwa CCM. Mimi naona wananchi wengi wamekuwa ni Chama cha Mapinduzi sasa hivi, kwa hakuna upinzani hapa. Ni kwamba waendelee kutunga mkono mimi kama mbunge wao, lakini pia na serikali ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, kwa sababu ametupa fedha nyingi sana za kufanya maendeleo, na maendeleo hayo wananchi wanayaona, wakiona vinaelea vimeundwa kwa sababu serikali imefanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo. Lakini wito wa pili ni kwamba iko miradi ambayo iko inaendelea, imeshatengwa fedha ama kutoka serikali kuu au katika mapato ya ndani au katika fedha ya CSA kwa mimi ambaye ni wa Tarime vijijini. Kwa hiyo ni sisi serikali pia na kwa Mheshimiwa Waziri kwamba ile miradi ambayo tumeshapanga na tumewaelekeza wananchi wanaifahamu, hii miradi itekelezwe na kukamilika. Lakini jambo la mwisho ni kutoa wito kwamba siasa ni maendeleo, siasa ni maisha, na wanasiasa wanaweza wakatumia fursa kuwachochea, hasa nimeona kundi la vijana kwa kuwadanganya. Msingi wa maisha bora ni kazi, na tunawasihi waendelee kufanya kazi zao za kujitegemea, lakini wasikubali kushawishiwa kuingia kuvunja sheria, kwa sababu shule ni msimamo. Ukichochea ukafanya vurugu ukavunja sheria, utachukuliwa hatua za kisheria. Na unapochukua hatua za kisheria, wale waliokuambia maneno hawataenda kutoa ushahidi mahakamani, hawatakuja kukuona. Unapoteza muda mwingi, lakini pia unagombana na viongozi. Kwa hiyo ni wasihi tunapoelekea kwenye chaguzi mbalimbali, vijana wakienda kwenye mikutano ya kisiasa waangalie hali halisi, Wasikilize wagombea wetu, watusikilize sisi, watuulize maswali, tupo tayari kuwatumikia na kuwajibu maswali. Maendeleo ya nchi hii na maendeleo ya Tarime vijijini yataletwa kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.